Akizungumza katika uzinduzi huo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema lengo la mradi huo wa miaka 5 ni kupambana na uingiaji na utokaji, kwani utafiti unaonesha kiwango kidogo cha ugonjwa huo uliopo sasa unatokana na wanaoingia nchini kutoka maeneo mbalimbali.
Lengo la mradi huu wa miaka 5 kuona kwamba tunaweza kucontrol hao wanaoingia na kutoka, na kuona kwamba hawaji kutusambazia vimelea vya malaria. Kwa hivyo approach ya mradi huu ni kila mwananchi lazima atoe mchango wake katika kuondoa malaria nchini.
Meneja wa mradi wa malaria Zanzibar, Mohamed Ali, amesema kupitia mradi huo unaofadhiliwa na USAID itashirikisha taasisi mbalimbali na wananchi katika kumaliza kabisa.
Ni kuhusisha taasisi zote ambazo tunaziona hizi zina umuhimu sana katika kupambana na malaria. Kwa mfano tunakwambia hiyo labda watu wa uvuvi, watu wa utalii. Unajua Zanzibar kuna madago mengi eh? Lakini yale madago ukiangalia ni kama vile chanzo kikuu pia cha kuingiza malaria hapa Zanzibar.
Mkurugenzi wa USAID amesema shirika hilo litaendelea kushirikiana na Zanzibar katika miradi ya afya, huku mkurugenzi kinga na elimu ya afya Dr. Salum Slim amesema Zanzibar imefanikiwa kupunguza vifo vya watoto vitokanavyo na malaria kupitia programu mbalimbali.
Financial and technical support from PMI Impact Malaria, ZAMEP began a new supportive supervision process to monitor and improve the quality of malaria services at all health facilities across Zanzibar.
Hii imesaidia kikubwa sana hasa kukuza masuala ya kwanza, vifo vya mtoto vimekuwa havipo vinosababishwa na malaria.
Nikiripoti Ashali Hassan, ZBC.